Imeniumiza na nimeshtushwa na jambo hili kwa kusikia unahusishwa na mauaji. Sasa hebu niambie, ni kweli umeua?
Ndio, nimewaua. Have killed both.
Kwa nini umediriki kuua watu wawili?
Baada ya kumaliza chuo nilipata mwanamke.
Hello, mister. Yes, I'm fine. Have already done. I have registered already the company. So I'm only just waiting for you. When will you come? Oh, nice. I'll be waiting for you. Hello? Hello?
Yaani umekalia hapo, halo, halo. Wewe ndio katafute kazi ya maana, unakalia hapo kampuni kampuni kwa kampuni gani? Ah, kwa kampuni gani nakuuliza mwanaume, bora ukatafute hela huko mke wako nije nile nivae nipendeze mpaka wanawake wenzangu wananicheka nafujika. Wewe umekaa hapo tialo, halo kampuni kampuni kwa kampuni gani? Eti unarudi yaani wewe mwanaume wewe. Eh? Yaani mimi naongea nafuta, yaani subiri huko utaona.
Hivyo kijana, najua kazi yako kuokota makopo. Unafanya kazi vizuri tu ya kuokota makopo yako bila, lakini kuna kitu hichi kimoja tu. Unapookota makopo yako, unaokota na matakataka mengi tu, ajabu ya Mungu. Sasa ukitoka hapo unaenda unamwaga pale yale matakataka. Huoni kama unaharibu mazingira? Na kila siku madiwani ndani ya manispaa ya Ilala wanapiga kelele kwenye vikao vyao, jiji nataka liwe safi. Lakini wewe kijana huelewi. Unasababisha hata sisi wenye viti wako wa serikali ya mtaa tuonekane kwamba hatuna maana. Kwani kijana unafanya mambo kama haya? Eh? Na sio vizuri. Angalia kijana, nitachoka kukulinda. Unaelewa? Nitachoka kukulinda. Muda wote tuko tunapigana kelele tu. Endelea kijana na kazi. Eh? Asante.
Kisa kudai hela yangu ndio umekuja juu ama kuna mengine?
Hata kama unanidai sawa, lakini sio kwa namna hiyo. Njoo hapa ongea taratibu, mimi nakusikiliza. Kama sina sitakwambia sina.
Ah, sasa hapa ndo nimegundua kwa hakuna kawa chungu mbele ya kashata. Hivi bwana wewe ukija ukiwa na shida zako unajifanya mpole. Eh? Sasa sikia, hela yangu bwana.
Siku nyingine hata kama mtu namdai, unakuja kiupole, tunaongea namna hii, si unanidai buku tu.
Buku ndogo.
Sikia. Buku yako nakupa jioni. Njoo jioni uchukue buku yako. Mimi mwenyewe sehemu ambayo nilikuwa nategemea kwamba nitapewa, nimerushwa kama ninavyokurusha.
Yaani unakopa kwa kutegemea hela iliyokuwa kwa mtu.